Asante. Huyu anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza kuadhini mara mbili msikiti mmoja na maimamu wawili kwa wakati mmoja, hili lipoje?
Hiyo ni vurugu na ni fujo, kwa sababu sawa na tunavyofahamu na suna ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu zama zake kila msikiti kulikuwa na imamu mmoja na adhana ilikuwa moja, na kama ilitolewa adhana mbili, inaelezwa katika riwaya kwamba ni mwezi wa Ramadhani. Adhana ya kwanza ilitolewa kwa ajili ya kuhamisha watu muda wa kula daku, na adhana ya pili ilitolewa kwa ajili ya sala ya alfajiri. Na mara nyingi ilipofika mwezi wa Ramadhani walikuwa wanapishana Bilal bin Rabah radhiallahu anhu na Abdullah ibn Ummi Maktum. Bilal bin Rabah alikuwa anatoa adhana ile ya mapema saa 10 ile kwa ajili ya daku, na huyu Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa kipofu alikuwa anatoa ile adhana ya alfajiri. Na hata kuna wakati aliwaambia masahaba kwamba bwana, mtakaposikia adhana ya Ibn Ummi Maktum basi muda wa kula daku umeisha, mjiandae kwa salatul fajr. Lakini msikiti mmoja, hiyo ni vurugu ya aina yake ambayo sidhani kama inafaa sana katika Uislamu.
Tena adhana mbili na maimamu wawili kwa wakati.
Na jamaa inatakiwa iwe moja tu msikitini. Kisheria jamaa ikishasaliwa msikitini hairuhusiwi tena jamaa nyingine. Hata ile mtindo wa kugusana vibega, mtu anapiga jamaa 100 msikiti mmoja, kisuna hairuhusiwi. Inatakiwa imamu anayesalisha msikiti ule akishasalisha, nyie mlobaki, kama utakuwa umewahi ile sala umeunga, ukikuta imamu yule ameshapiga salamu, wewe sali peke yako, maana umechelewa sala. Labda muwe wasafiri, mmeenda safari yenu pamoja na mmepatana, mnaenda kusali msikiti ule, pale mnaweza mkasali jamaa ya kwenu.